Niko na wewe mwanaume, rudi nyumbani. Hawa wanawake Biblia imeshasema, haijaficha, sio maneno ya Mgogo. Inasema malaya ni kama shimo refu, halijai halishibi. Uliwahi kumhonga malaya akakwambia hela ni nyingi? Nyie mabaharia, mabingwa wa kuhonga. Uliwahi kumhonga ukasema leo nivunje rekodi, nimezoea kumpa 10,000, elfu ngapi? Ngoja nimpe 30,000. Bado tu analembwa macho, hazitoshi. Malaya hajawahi kushiba. Tangu umeanza kufanya hayo, umeridhika lini? Ninasema haya kwa sababu wako wanaume wapo hapo wananiangalia. Wako wanaume wananiangalia, wanasema kweli mchungaji, mimi siku tatu siko nyumbani. Mimi kwa kweli nalalaga nyumbani ila nachepuka sana. Mchungaji kweli ninakomba hela sana sana. Ninakomba paka ndo hao wanakuja kulaumu, oh, serikali, maisha magumu. Hivi kweli foleni ulio nayo maisha yatakuwa rahisi kweli? Hey, Magufuli alegeze vyuma. Sasa jamani, una michepuko 10. Hivyo vyuma Magufuli alegeza aweke girisi ya aina gani ili itoshe michepuko 10? Diriti wengine diriti. Na hivi ninavyoongea hapa, chukua simu yako, sema huyu na delete na huyu na delete. Mchungaji amesema na delete na baki na mke wangu. Unajua wengine unaogopa kuwa delete. Unajua kwa nini? Umewekeza sana. Kinachowaumiza wanaume wengi na wengine tunao mpaka makanisani, wanaogopa kuacha michepuko kwa sababu ya uwekezaji. Amewekeza, kamjengea nyumba, kamnunulia nini, kamfungulia saluni, hasa sema mchungaji, kweli huyu sio mke wangu, kweli nachepuka naye, kweli ni dhambi, lakini namwachaje nyumba ile? Nimemfungulia saluni. Hesabu kama umempa kiinua mgongo. Hesabu kama umemshukuru kwa kazi yote aliyokufanyia huko nyuma. Lakini sasa mudiriti, mwambie kiinua mgongo ni nyumba yako, ni kaduka kako, mimi nakudiriti, narudi kwa mke wangu, narudi kwa familia yangu. Familia yangu wameteseka, wamenimisi muda mrefu, wamenikosa. Leo nataka nirudi nyumbani kwangu, nirudishe majeshi nyumbani, nitunze mke wangu. Alianza kuishi kama mjane, alianza kuishi kama yatima, alianza kuishi kama hana mtu. Wakati mumewe nipo na dunda, nguvu yangu yote nilipeleka nje. Sasa nguvu yangu yote narudisha kwa mke wangu. Hebu rudi, rudi. Mungu amenituma nikurudishe. Mungu amenituma niseme na wewe. Mungu amenituma niseme na akili yako. Hata wewe unasema ni kweli mchungaji, unayosema ni kweli kabisa. Rafiki, mpaka hapo umenielewa? Nimeweka utangulizi juu ya Sulemani. Kesho tutaingia kifungu cha pili tutakapokuwa tunamchambua Rehoboamu. Nimemchambua baba yake Sulemani aliyekuwa na wanawake wengi lakini hakulizika. Mpaka wakati anaandika akafika kwenye hitimisho akasema, nimegundua mambo yote nayo yafanya ni kujirisha upepo. Unaweza kushiba upepo? Ungekuwa upepo ni chakula, boda boda wote wangekuwa na vitambi, maana wanakata upepo wakiwa safarini. Huwezi kushiba upepo, huwezi. Na wewe badilisha wanawake kama uwezavyo, huwezi kushiba kamwe. Wewe hujaona, ulifikiri wanene ukaona hamna kitu, ukafikiri wembamba ukaona hamna kitu, ukatafuta weupe, bahati mbaya ukaenda nao gizani hata uwepo ukuona, ukatafuta weusi ukaona hamna kitu, yaani umehangaika na wanawake wa kila namna, lakini bado hujashiba. Maana ni kujirisha upepo. Tuliza akili yako, fika mahali yawezekana nayosema hapa ni unabii. Mungu amekuona ulivyohangaika, Mungu amekuona ulivyotapatapa, Mungu amekuona jinsi ulivyofilisika. Wewe ungekuwa mbali. Wewe hesabu, umewahi kufanya mahesabu pesa zote unazohonga, ungekuwa na fuso ngapi?
Kuona unavyowavalisha wake za watu wakati wewe mke wako anapata tabu. Niliwahi kusema siku moja, namaliza. Niliwahi kusema watu wanasema, oh, mchungaji unajua kinachofanya nichepuke, unajua kuna vyombo bwana, kuna watu wameumbwa. Nilikwambia hakuna mwanamke mbaya duniani. Hayupo. Kwa sababu Mungu wakati anaumba, alichokiumba Mungu ni mwili wa mwanamke. Habari ya kumweka sawa akamwachia Adamu. Habari ya kuweka sura ya mke wako ikaeje iko kwenye mfuko wako wa suruali. Mfuko wako wa suruali ndio ulio na sura ya mkeo, ndio ulio na muonekano wa mkeo. Suruali yako ikitema madini, kamama kataonekana kama ni kabunge ka viti maalumu kalikotoroka vikao. Ukitaka akae mkao kama mtu aliyeachwa na basi la Ushirombo, ataonekana kama mama aliyechelewa basi la Ushirombo. Ni wewe mwenyewe. Ukitaka aonekane muonekano gani, aonekane wa namna gani, yote yako mikononi mwako. Wanawake hawanaga sura, sura zao zinatengenezwa. Tukiwagawia leo hapa 500,000 500, wazame mjini, waje kesho kwenye mkutano Bukuku, utakaribisha wageni. Utasema tumetembelewa na wazungu wengi, tumetembelewa na watu kutoka Italy, Ufaransa, China. Kumbe ni hawa hawa wamekarabatiwa. Si unamwona mke wako amekaa mkao niongeze salio? Ni wewe umemfanya aonekane hivyo. Ukiamua kumbadilisha, anabadilika ndani ya sekunde. Wanawake wana sura hawa. Wewe piga pamba za kueleweka, muweke tu perfume tuzuri, apakae tu lotion twa maana, apakae tu gauni na tu viatu tuzuri, utampotea mkeo. Sasa wewe unataka mke wako avae yebo yebo, halafu anasema nguo zimeisha, unamwambia uende kule kule kwa Juhudi kuinama. Unakufahamu kwa Juhudi kuinama? Kule kule wanauzia tule tu vipaza sauti 500, 500, 1000, 1000. Alafu aende pale kusikiliza kwamba kwa bei nafuu ni wapi. Sasa 500 ndio hapa hapa, 1000, 1000 ndio hapo. Yani juhudi yake kuinama na kuchambua. Alafu useme atoke kule apendeze. Wanapendeza na juhudi kuinama, acha ushamba. Mke wangu ananuka vikwapa, atakosaje? Hajawahi kununuliwa perfume, hasijui. Mume wangu unikukumbuke kuleta mafuta, mafuta, mafuta naleta. Unaleta body line. Aliyekwambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli nani? Pako kayo kamletea body line hii. Nani alikwambia huyu ni mnyororo wa baisikeli? Yaani mtoto wa watu unamfanya mnyororo wa baisikeli. Hiyo mi body line ni ya wazee. Ubarikiwe doctor, ubarikiwe sana. Nimepigwa na Msimbazi. Sasa kama una wivu, shauri yako Msimbazi. Huwezi hata tukitoa buku, tunatoa wanakula buku. Ubarikiwe sana dadangu. Msimbazi wa pili. Kuna Msimbazi mwingine? Makofi mengi na vigeregere.